Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza hapo jana, ambalo linasema kwamba MKRISTO anafanana na Kristo. Na jana nilikuwa ninaweka utangulizi na nilionyesha umuhimu wa imani wa Mkristo kuishi kwa imani katika maisha yake ya kila siku. Ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu mno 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 mno. Mimi na wewe kama Wakristo kuishi maisha yetu ya kila siku kuyaishi kwa imani, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Na kwa bahati mbaya sana asilimia 99.9999 ya Wakristo hawaishi kwa imani, wanaishi wakiongozwa na milango mitano ya fahamu. Lakini kabla ya kuendelea basi na kuangalia kile ambacho nataka tukiangalia siku ya leo, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tuna channel yetu katika YouTube inayokwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali tunaomba subscribe, lakini pia utakapo angalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na mafundisho haya. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi tunapatikana pia katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Nikushukuru pia kwa vile ambavyo umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukisikiliza. Na kwa wale ambao ni wapya leo unanisikiliza labda kwa mara ya kwanza unaanza kunisikiliza, nikutie moyo kuhusu jambo moja. Mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho ambayo umeyasikia. Na kwa maana hiyo utakapokuwa ukisikiliza kuna vitu vingi utaanza kuvisikia vinakinzana, vinapingana na vile ambavyo umefundishwa na vile ambavyo unafikiri na kuamini. Nachokuomba ni kitu kimoja, badala ya kuzima redio yako ama kutoka katika grupu, hebu nipe siku tatu, sikiliza siku tatu mfululizo. Na kuhakikishia ukisikiliza kwa siku tatu mfululizo utaweza kupata connection, utaweza kuanza kuelewa tunazungumza kutoka katika engo gani. Kunisikiliza tu siku moja haitoshi. Kwa hiyo badala ya kukasirika na kununa, tafadhali nipe fursa. Kuwa kama Mariamu, kuwa kama Yakobo, hifadhi katika moyo wako. Hata kama ukielewa sema okay, hiki sikielewi lakini nakiweka pembeni, ngoja niendelee kusikiliza. Na kuhakikishia baada ya siku tatu utaweza kupata mtiririko mzuri na wewe utaanza kufurahia mafundisho haya. Na nitoe shukrani pia za pekee kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kumbuka unapofanya maombi, fanya maombi ukisimamia Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9-11 kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Na mwisho basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisupport injili kwa sadaka kwa upendo kila mwezi. Mapato yako yanasababisha watu wengi zaidi wanafikiwa na hii injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, na kuhakikishia matoleo yako yanabadilisha maisha ya watu. Matoleo yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na unaweza usijue tu, lakini siku utakaposimama mbele ya Kristo utaona kazi kubwa ambayo hicho ambacho umekuwa ukitoa kila mwezi ambacho kimeweza kuleta tofauti kubwa sana katika maisha ya watu. Na kama unanisikiliza hujafanya maamuzi basi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kushiriki na kutoa sadaka yako ya upendo kila mwezi ili kuhakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inasonga mbele, basi ninakushauri uweze kufanya hivyo.
Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee sana somo letu. Kumbuka somo linasema Mkristo anafanana na Kristo. Na kipindi kilichopita nilianza kuzungumza na kuonyesha umuhimu wa imani katika kuhusiana na Mungu. Waibrania 11 mstari wa 6 anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu. Na nikakuonyesha katika Warumi 14:23b kwamba kila tendo lisilo la imani, kila kitu ambacho msingi wake sio imani ni dhambi. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi hawalijui hili. Hawalijui hili. Na kwa maana hiyo wamekuwa wakienenda wakiongozwa na milango mitano ya fahamu kwa kuona, kusikia, kugusa, kunusa na kupapasa kuliko kile ambacho neno la Mungu linasema. Na bila mimi na wewe kufanya maamuzi hayo ya kuanza kwenda kwa imani, kuanza kuendesha na kufanya maamuzi yetu kwa kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema, bado tutaendelea kukaa katika dhambi, na kwa maana hiyo matokeo ambayo tutakuwa tunayapata, tutakuwa tukivuna matunda ya dhambi. Tutakuwa tukivuna mshahara wa dhambi. Kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti, rafiki. Kwa kama nakataa kuishi kwa imani, ni dhahiri kwamba naishi katika dhambi. Hii haina mjadala. Haina mjadala. Hata kama katiba inasema, sijui katiba mnayoitumia kumwabudu Mungu inasema nini, haina mbadala. Mungu ndo amesema katika neno lake kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo haijalishi kama mmepiga kura ya kukubaliana ama kutokubaliana, Mungu amesema, amesema. Kumbuka Mungu afanye maamuzi kwa kuangalia wingi wa watu. Watu wengine ninapofundishaga wanasema, sasa mwalimu, ina maana kwamba watu wote hao wamekosea, kwa hiyo wataenda jehanamu tu. Yep. Kumbuka kipindi cha Nuhu, dunia nzima iliangamizwa isipokuwa watu 8 tu. Kwa hiyo Mungu hababaishwi na idadi ya watu. Anachoangalia, anaangalia kile ambacho amekisema. Na amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Amesema kwamba kila tendo lisilo la imani, kila kitu ambacho msingi wake sio imani ni dhambi. Period. Kwa hiyo hakuna uhuru, hakuna mbadala. Kama hauishi maisha yako ya kila siku, na kuhakikishia unaishi katika dhambi. Sio mimi nimesema, ni neno la Mungu limesema. Na ndio maana tunapokuletea vipindi vya Neema na Kweli, tunapokuletea mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, pale mwanzo huwa nakwambia kwamba vipindi vya Neema na Kweli vimelenga kujenga na kuimarisha imani yako. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani unaelekea jehanamu. Kama hauishi kwa imani unaelekea jehanamu. Nobody should fool you. Mtu yeyote asije akakudanganye, mtu yeyote asije akakufanye mjinga kwamba pasipo imani you are going to hell, unaenda jehanamu. Sasa kumbuka, imani kwenye nini? Ni imani kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Basi, wala sio kitu kigumu sana. Ni wewe kuwa na imani kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kipindi kilichopita nilikuonyesha kwa mfano kwenye Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18, tuliona kwamba mwanadamu anapokea msamaha wa dhambi pamoja na utakaso kwa sababu ya imani yake iliyoko kwa Yesu Kristo. Period. Hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kutuondolea dhambi, kinaweza kututakasa zaidi ya imani yetu iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo na kwa kazi yake kamilifu aliyofanya pale msalabani. Sasa nalisisitiza hili kwa sababu Wakristo wengi wanadhania kwamba wana option, is optional. Yaani kwamba imani nitaitafuta imani tu pale ambapo labda nahitaji kupona, ama nitatafuta imani tu pale ambapo labda nahitaji kulipia ada za mtoto ama kodi ya nyumba, ama nahitaji mtaji, ama naitafuta sijui mume ama mke. No, imani ni kila siku. Kula yako inatakiwa ule kwa imani. Ndio maana saa ingine nawashangaa watu, chakula kimekuja mezani alafu wanapoanza kuomba wanakitakasa chakula. Then najiuliza, hichi chakula wewe umepewa na nani? Umepewa na ibilisi au umepewa na Mungu ambaye ni babako? Na kama ni Mungu ndiye aliyekupa hicho chakula, hivi Mungu anaweza akupa kitu kibaya? Paulo akasema unapopokea chochote kwa shukrani, automatically kile kitu kimekuwa kimefanya nini? Kimetakaswa. Kwa sababu ya nini? Kinatakaswa kwa imani. Kwa hiyo yale maneno yako kusema Baba naomba ukitakase chakula hichi katika jina la Yesu Kristo tupate nguvu za kutumikia vyema, amen. Hiyo ni ngonjera. You see, kwa sababu gani? Kwa sababu hauli kwa imani. Ndio maana anasema kila tendo kula kwa imani, kwamba amini. Bwana Yesu alisema hakuna kitu chochote, hata kila kitu cha kufisha hakiwezi kukudhuru.
Kwa hiyo chakula chochote kinachowekwa mbele yako kipokee kwa shukrani. Sema, Baba, asante kwa ajili ya mlo ulioko mbele yangu, asante kwa ajili ya chakula kilichoko mbele yangu, tunakipokea kwa moyo wa shukrani. Asante kwa maana chakula hichi ni uthibitisho wa upendo wako, wa wema wako na ukarimu wako katika maisha yetu. Amen. Alafu gonga menu. Lakini ukianza wewe unatakasa, sijui nakemea na kitu gani, sijui nasafisha na kule karoti shambani, inaonyesha jinsi ambavyo umejaa kutokuamini, inaonyesha jinsi ambavyo hauamini kama hicho chakula umepewa na Mungu, inaonyesha kwamba unaamini hicho chakula umekipata kwa nguvu zako mwenyewe, na kwa kuwa imani yako haiko kwa Mungu, then hata hiyo kula yako ni dhambi. Tuacha. Hallelujah. Kwa hiyo sasa kwa nini kwa nasema hayo? Kwa sababu kuna mambo ambayo tutaanza kuiangalia kuhusiana na wewe kufanana na Kristo kama Mkristo, ambao itabidi uyapokee kwa imani. Nje ya imani hutaweza kukubaliana nayo. Akili yako itakataa kabisa. Akili yako itagoma kabisa. Tuko sawa? Sasa kumbuka tumesema somo anasema kwamba Mkristo anafanana na Kristo. Sasa nielezee kidogo kuhusu Mkristo. Maana saa nyingine watu wanadhania kwamba Mkristo ni kila mtu anayekwenda kwenye sehemu inaitwa kanisani. Sasa nataka tuelezee kidogo, maana saa nyingine kuna mkanganyiko mkubwa sana. Kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo. Hilo kwanza tulielewe. Kanisa sio jengo. Kwa hiyo twende tuangalie chap chap. Mathayo 16 tuanze mstari wa 13 mpaka wa 18. Hasa basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, na au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe, ama umebarikiwa wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa ni mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Tarudia tena. Kanisa ni mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Huyo ndiye ambaye Mungu anajenga kanisa kupitia yeye. Huyo ndiye kanisa. Hilo nataka likae kwanza vizuri tulielewe. Sawa? Hilo nataka likae vizuri tuweze kulielewa. Kwa hiyo hilo ndio kanisa. Okay. Sasa Mkristo ni nani? Twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Na labda ngoja kidogo kabla kwenda Matendo ya Mitume. Kwa hiyo huyu okay, tumesema kanisa ni mtu yeyote aliyepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tukienda kwenye Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 18. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 18. Anasema hivi: naye, yani Kristo, ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa anasema kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Ndio maana ukienda kwa mfano mstari ule wa ngapi, wa 24, anasema sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Kwa kanisa pia ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni kanisa. Sasa huu mwili unatengenezwaje? Ama ili kanisa linatengenezwaje? Mtu anapata ufunuo kwanza kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Alafu ukienda kwenye Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 12, tukaanza mstari ule wa 12, anasema hivi: maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. 13, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, basi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ninapopata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, Maana yake ni kwamba nikakubaliana na hilo, ninakuwa ni kanisa, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja ndani mwangu, anasababisha mimi nizaliwe mara ya pili, na kwa maana hiyo kupitia Roho Mtakatifu ninaungwa, ninakuwa ni sehemu ya mwili wa Kristo. Na kwa maana hiyo utaanza kuona kwamba kanisa ni watu na wala sio jengo. Kanisa ni watu na wala sio jengo. Na watu wengi sana wanadhania kwamba kanisa ni jengo. Sasa baada ya kusema hilo, Mkristo ni nani? Twende kwenye Warumi 8 kwanza, mstari ule wa 9. Warumi 8:9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo Mkristo ni mtu yeyote ambaye ana Roho wa Kristo ama Roho Mtakatifu ndani mwake. Huyo ndio Mkristo. Yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, huyo sio wa Kristo. Mtu yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu ndani mwake, huyo mtu sio Mkristo. Atajiita Mkristo lakini hawezi akawa Mkristo. Mfano mzuri unaopenda kutoa ni huu. Tukikuchukua wewe unayenisikiliza, tukakufungia jikoni, ukakaa jikoni wiki mbili, tukija baada ya wiki mbili hatutakukuta umegeuka umekuwa sufuria kwa sababu tu uko jikoni. Kwa sababu kwamba unasema mimi naendaga kanisani kwamba mimi ni Mkristo, si kweli. Utakuwa ni Mkristo tu kama Roho wa Kristo yuko ndani mwako. Na huyu ndiye Mkristo ambaye tunasema kwamba amefanana na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani ya huyu mtu. Kwamba huyu mtu amezaliwa mara ya pili kupitia Roho wa Kristo, na kwa kuwa Roho wa Kristo yuko ndani mwake, basi huyu ndugu amefanana na Kristo. Sasa tupige hatua pia. Twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 11, alafu tuanze mstari wa 20 ngapi? Wa 26 ama tuanze 25. Huyu inazungumzia habari ya Barnabas wakati amekwenda kumtafuta Sauli. Kwa hiyo tutasoma mstari wa 25 na 26. Anasema kisha, yani Barnabas akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, yani Paulo. Anasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa anasema wanafunzi kwa mara ya kwanza wanafunzi walipewa jina la kwamba wao ni Wakristo ni kule Antiokia. Kwa hiyo ungeweza kusema kwamba Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Mtu yeyote ambaye siye mwanafunzi wa Kristo, huyo sio Mkristo. Sio mimi nasema, mimi nasoma Biblia rafiki. Angalia, ngoja nikusomee tena mstari wa 26. Asa hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Sasa inawezekana labda ngoja tusome tafsiri tofauti tofauti. Tusome tafsiri ya neno alafu na tafsiri ya Biblia habari njema. Labda inaweza kama imesema tofauti. Anasema tafsiri ya neno, naye alipompata, yani Barnabas alipompata Paulo, akamleta Antiokia. Hivyo kwa mwaka mzima Barnaba na Sauli wakakutana na kanisa na kufundisha idadi kubwa ya watu. Ilikuwa ni katika kanisa la Antiokia kwa mara ya kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Okay. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Anasema alipompata alimleta Antiokia, nao wote wawili walikaa na ile jumuiya ya kanisa kwa mwaka wote mzima wakifundisha kundi kubwa la watu. Huko Antiokia ndiko kwa mara ya kwanza wafuasi waliitwa Wakristo. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo tukisema hivi, Mkristo ni mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo, na kwamba ndani ya huyu mtu sasa Roho wa Kristo, yani Roho Mtakatifu anakaa ndani mwake, na kwamba huyu mtu amefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Sasa nikuulize wewe, wewe ni mwanafunzi wa nani? Sasa unasema mwalimu, inahusiana na kufanana na Adamu au kufanana na Kristo? Nitakuonyesha. Si mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli ili aweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na kundi lingine kubwa ni wanafunzi wa Musa. Okay, ngoja niseme hivi. Wanafunzi wa Musa Ama mafundisho ya Musa ama mafundisho kwa ajili ya wanafunzi wa Musa ni kwa ajili ya watu ambao wanafanana na Adamu. Torati, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya watu ambao wanafanana na Adamu. Neema na kweli ni kwa ajili ya watu wanaofanana na Kristo. Unanielewa rafiki? Narudia tena. Torati, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya watu ambao wanafanana na Adamu. Neema na kweli ni kwa ajili ya watu ambao wanafanana na Kristo. Ngoja niseme hivi. Torati, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya wanafunzi wa Musa. Neema na kweli ni kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Sasa nikuulize wewe unayenisikiliza, wewe ni mwanafunzi wa Musa au ni mwanafunzi wa Kristo? Wewe umefanana na Adamu ama umefanana na Kristo? Maana yake kama unasema kwenye kufikiri kwako unaona umefanana na Adamu, basi ni dhahiri mafundisho yaliyo sahihi kwako ni mafundisho ya Musa, ni torati ya Musa, ni sheria na amri 10. Hiyo ndio halali kwako. Lakini kama umezaliwa mara ya pili na kwenye kufikiri kwako unakubali kwamba unafanana na Kristo, kwamba sio tu kwamba umehesabiwa haki lakini pia umetukuzwa na Mungu, basi mafundisho sahihi kwako ni mafundisho ya Kristo, ni mafundisho ya neema na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Na tunafahamu kusoma Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17, anasema torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo na Yesu Kristo ndio neema na kweli zilikuja kupitia yeye, maana yake ni kwamba mafundisho ya Kristo yatakuwa yamejikita katika neema na kweli. Na kwa maana hiyo ni kupitia neema na kweli ndio utakuwa unaishi katika imani. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, maana yake ni kwamba mafundisho utakayoyasikia yatakuwa yamejikita katika Agano la Kale, katika Torati na manabii. Kwa maana nini? Kwa maana wewe kwenye kufikiri kwako na kuona kwako unaona unafanana na Adamu. Adamu alikuwa ni nani? Adamu alikuwa ni muasi. Adamu alikuwa ni mwenye dhambi. Adamu alikuwa amemkataa Mungu. Adamu alikuwa ameamua kutengana na Mungu. Lakini Kristo ni kipenzi cha Mungu. Kristo ni furaha ya Mungu. Kristo ndio fahari ya Mungu. Na kama wewe umefanana na Kristo, maana yake ni kwamba na wewe ni kipenzi cha Mungu, wewe ni furaha ya Mungu, wewe ni fahari ya Mungu. Lakini kama kwenye akili yako unajiona umefanana na Adamu, utaanza kumkimbia Mungu. Ndio maana ukifika ukisikia habari ya Mungu, unamwona Mungu ni mgumu, unamwona Mungu ana hasira, unamwona Mungu kama vile anafurahia wewe kwenda jehanamu zaidi kuliko wewe kupata uzima wa milele. Unaona kama vile Mungu anafurahia wewe kupata matatizo zaidi kuliko wewe kuwa na maisha yaliyojaa amani na furaha. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nitarudia tena. Mkristo ni mtu ambaye ana roho wa Kristo ndani mwake, na tena Mkristo ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo, sio mwanafunzi wa Musa, wala sio mwanafunzi wa dhehebu lolote. Si dhehebu ni majina tu ambao watu wanatumia kukusanyika, lakini kimsingi aliyekufa msalabani akanunua watu kwa damu ya thamani ni Yesu Kristo. In fact ndio kiongozi pekee wa dini zote hapa duniani ambazo zinaitwa dini. Kumbuka Ukristo sio dini, lakini tuzungumze tu hivyo tuweze kuelewana. Kwamba ndio kiongozi pekee ambaye alikufa kwa ajili ya watu wake, ambaye alimwaga damu yake kwa ajili ya watu wake. Viongozi wengine wote wa dini nyingine maana yake ni kwamba hawakufa kwa ajili ya watu wao. Kwa hiyo wewe unaposema mimi ni Mkristo, maana yake ni kwamba unakubaliana na kifo cha Yesu Kristo, unakubaliana na damu yake, unakubali kwamba alikununua, na kama Yesu ndiye aliyekununua, basi ni sharti uwe mwanafunzi wa Kristo. Na utakapofanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, sasa ndo tunakuita wewe ni Mkristo. Kwa hiyo wengine wote wanajisingizia tu kwamba ni Wakristo ili hali sio Wakristo. Kumbuka, Mkristo ni mtu ambaye ana roho wa Kristo ndani mwake na tena ni mwanafunzi wa Kristo. Na huyu ndio tunasema kwamba amefanana na Kristo. Sasa kama unanisikiliza na haujafanya maamuzi baada ya kuzaliwa mara ya pili, haujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba wewe bado unafanana na Adamu. Na kwa maana hiyo Adamu ni muasi na mshahara wa dhambi ni mauti. Kama unataka kuepuka hiyo, fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.